Kwa maana nyingine, Roho wa Mungu akaniambia hivi, niwaambie Watanzania, niwaambie Waafrika, niambie ulimwengu kwamba the seasons, kuna watumishi ambao muda wao umeisha. Bwana alionyesha Afrika watumishi baadhi muda wao uliisha. He showed me Africa, watumishi baadhi muda wao umeisha. Akaonyesha ulimwenguni watumishi baadhi muda wao umeisha. Akaonyesha mpaka Tanzania watumishi baadhi muda wao umeisha. Akaniambia ndani ya huu mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ni mwezi ambao muda wa watumishi, kuna watumishi ambao muda wao umeisha. Na akaniambia niwaagize watu wote ambao wananiangalia, hata kama haukushiriki meza ya Bwana pamoja na sisi Jumapili iliyopita, lakini bado kuna grace period, kuna muda ambao huu muda ukishiriki meza ya Bwana kwa ajili ya baba yako wa kiroho, labda baba yako wa kiroho wa Tanzania, baba yako wa kiroho wa Afrika, baba yako wa kiroho wa dunia, lakini Roho Mtakatifu aliniambia muda wa watumishi umeisha. Hata mimi Mungu aliniambia muda wangu umeisha, lakini Jumapili hii ndio Mungu amenipa muda tena. Maana muda wote something can happen. Ndio maana Mungu akaniambia hivi, ndio maana Mungu akamwambia hivi, Farao, mpe mtumishi wangu Israeli, ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni mzaliwa wangu wa kwanza mimi, mpe ruhusa akanitumikie. Sasa fikiria, ruhusa ili aachiliwe damu na pako. Maana yake nini? Alipokuwa anaachia damu kwenye mlango, alikuwa tu aachilie damu, kuna muda uliokuwa unaachiliwa wa Waisraeli kwenda kumtumikia Mungu. Sasa sikwambie, unaweza ukashiriki damu ya Yesu kama damu, lakini kuna watu wengine hawashiriki damu ya Yesu kama damu. Kuna watu wengine hawashiriki damu ya Yesu kama muda. Kwa sababu ukishiriki damu ya Yesu kama damu ni damu tu, lakini ukishiriki damu ya Yesu kama muda, ndicho kile ambacho kilitokea Waisraeli kinatokea. Unapewa kalenda yako ndani ya kalenda. Fikiria Waisraeli miaka na miaka hawakuwa na kalenda, lakini baada tu damu kuachiliwa, Biblia inasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, na pia utakuwa mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo ghafla ile damu inafungua muda. Ndio maana nilipogeuza hilo neno muda nikaona damu.